Mhubiri. Mhubiri 10:19.
Umeamuaje jamani? Umeamuaje? Umeamuaje jamani?
Mhubiri 10:19 au ukipenda Ecclesiastes 10:19.
Mhubiri 19.
Ehe. Ne.
10. 10 19.
10:19.
10 19 eh? Mhubiri 10 19 na Google sasa hivi tukiongea. Oh, Mhubiri. Mbona inakataa jamani? Google inaniambia did not match any result.
Ai.
Hebu niingie katika simu yangu. Mhubiri ni Ecclesiastes.
Ecclesiastes. Sasa andika tu Mhubiri. Mhubiri tena.
Unaitaka kwa Kiswahili wewe?
Kwa Kiswahili, ni Kiswahili ndio itatamba leo hapo.
Oh, Mhubiri.
Yaani Alex, unajua anashangaa sana jinsi wewe ni rafiki yangu.
10. Kwa nini?
Biblia unafungua ni kama Unafungua kama
katika simu imefungua. Katika simu imefungua. Tulia baba. Tulia.
Unasoma Biblia aje?
Nipe muda.
Biblia inata
Inasema namna hii, Mhubiri 10:19. Chakula ni kwa ajili ya kujifurahisha.
Wachapo.
Hey.
Chakula ni nini?
Chakula ni kwa ajili ya kujifurahisha.
Chakula ni kwa ajili ya kujifurahisha, kwa ajili ya kufurahisha. Som.
Divai huchangamsha maisha.
Wacha. Divai huchangamsha maisha. Divai hufanya nini?
Huchangamsha maisha.
Kumbuka Ecclesiastes, hii tuko ndani ya Ecclesiastes 10:19. Anza juu kidogo, mtu wangu wa kusoma.
Chakula, Ecclesiastes, hii ni Ecclesiastes.
Ehe.
Ama ukipenda Mhubiri 10:19.
Twende.
Verse 19.
Hallelujah.
Chakula ni kwa ajili ya kujifurahisha.
Chakula ni kwa ajili ya kujifurahisha. Au utajifurahisha bila chakula? Biblia inasema ili ufurahi lazima ukule. So,
Divai huchangamsha maisha.
Ili uchangamuke katika maisha lazima ukunywe divai. Wengi hawajui, wakati wote ukisoma Biblia na wanaongea juu ya divai, jua wanaongea juu ya pombe. Pombe ni kwa ajili ya kufanya nini?
Kuchangamsha maisha.
Som.
Na fedha husababisha hayo yote.
Bila fedha, bila fedha, bila pesa, hautafurahi, hautachangamuka katika maisha. Utapata tabu. So, hebu rudia hapo chini kidogo.
Na fedha husababisha hayo yote.
Haleluya. Na fedha ndio itasababisha ukuwe na chakula na divai. Ndio msemo wa siku.